Anatuonea huruma sisi, alikuwa anatuengaenga kutupeleka katika njia ya sawasawa kwa kila aina ya hikma. Nabiyullahi Nuh mambo yalivyomzidi, akaona sasa miaka 950 sijafikisha watu hata 1000. Miaka 950 watu wa Nabiyullahi Nuh walikuwa wazee wakikata roho, anaita watoto wake, anawapa usia, mi jamani nakufa, lakini hala hala, Nuhu, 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 msije mkamsikiliza, nakufa wanangu. Anaacha nini? Usia. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Nabiyullahi Nuhu alipofikia mahala sasa mambo yamemfika shingoni, hana ujanja, kakata tamaa na watu wake, akasema Rabbi, e Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, usimuache kafiri juu ya mgongo wa ardhi, usimuache hata huyu. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka, ikiwa utawaacha hao makafiri watawapoteza waja wako. Wala yalidu, na hawatozaa wale, illa fajiran kafara, isipokuwa mafajiri na makafiri kama wao, kwa sababu walikuwa wanaachiana usia. Mtu anakata roho, fikiria wewe babako anakata roho, anakuita na kuambia mwanangu, mwanangu, nakuhusia jambo fulani usije ukafanya hivi, utalisahau? Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya kila njia kuwalingania watu, bado wanamfukuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengwa na familia yake na maswahaba zake, wakatengwa nje ya Maka, wamekaa miaka 3, wanateseka na njaa na kiu, wako jangwani, na watu walikufa kwa kiu na njaa kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Taif. Kufika kule akakuta wamemuandalia hasa watu maalum wa kumpokea kwa mawe na kushutuma na maneno machafu. Manake ni sawa na mtu kwamba anakuja labda mtu fulani, halafu mnatafuta wale wahuni wavuta bangi wa Shinyanga wote mnawakusanya sehemu moja, mnawapa task ya kufanya kwamba akiingia tu nyinyi kila mtu tusi analojua amtukane huko anatupa na mawe. Ndio maandalizi.